Nina mabingwa hapa ambao wamebobea wenyewe na kusema kwamba na kutopea katika maswala ya Kiswahili, kukufaa na kukufahamisha maswala mengi tu yanayohusiana na fasihi na vile vile fasihi na ustawi wa vijana. Nitaanza kuwatambulisha magwiji hao. Karibu zaidi daktari. Sitaki tena kukutaja kama sijui kama ni daktari ama si daktari, uweze kumsabai mtazamaji. Karibu sana daktari. Tuanze na Daktari Suzy Nandama. Naam.
Asante sana kaka kwa kunikaribisha. Ndio.
Hali vipi ulikotoka?
Hali nzuri, tumekuja hapa kwa sababu ya Kiswahili na mada ni hiyo hiyo hapa Kibabii tu, na tuna wanafunzi wetu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta na wengine wengi kutoka Kenya nzima, na tunafurahia mazingira ya hapa.
Mnafurahia mazingira ya hapa.
Ndio.
Na kabla ya fasihi, kuna swali ambalo nitakuuliza. Wakati mmoja nilikuwa katika pitapita zangu katika chuo kikuu cha Kenyatta. Daktari Lina Akaka, msabai mtazamaji, kabla tusonge sana. Naam, daktari msabahi mtazamaji.
Asante. Kwa majina vile mlivyosikia kutoka kwa kaka Fred, jina langu ni Daktari Lina Akaka, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Daystar kule jijini Nairobi. Tumewaleta hapa wanafunzi kwa sababu ya kongamano la Kiswahili ambalo liko katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Ndio.
Tuanzie na chuo kikuu cha Kenyatta na vile Kiswahili kwa wanafunzi. Kabla tujaangazia mada yetu kuu, kuna wanafunzi wengi wanajiuliza, kwani kuna wale wanafunzi ambao wanazamia Kiswahili, Kiswahili kizuri katika chuo kikuu, Kiswahili kinatumika vipi? Chuo kikuu cha Kenyatta mnafanyaje kukiboresha Kiswahili na wanafunzi wanakumbatiaje Kiswahili katika chuo hicho?
Asante sana kaka. Jambo la kwanza, wanafunzi wetu wanapofika chuoni tunawaeleza kuwa shule ya sekondari na chuo ni tofauti, kwa sababu katika chuo kikuu jambo la muhimu sana ni uweze kufanya utafiti. Kwa hiyo tunawatayarisha na tunawaambia kuwa chuoni, licha ya kuwa tunawafundisha, jambo la muhimu sana ni kufanya utafiti wenyewe, wasimtegemee mhadhiri, wasimtegemee labda yule mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kuwaelekeza tu wanafunzi ili waweze kubobea, na kwa hivyo katika kuwafundisha tunawaelekeza, tunawapatia vitabu ili wajifanyie utafiti wenyewe.
Daktari Akaka, wanafunzi Daktari Suzy anavyozungumza kuhusu utafiti, wengi wanasema kwamba utafiti hufanywa sana na wanasayansi tu, na Kiswahili vilevile kina utafiti, kwani tunatafiti nini haswa?
Ndio. Kila nyanja ya taaluma ama taaluma yoyote ile huwa na utafiti. Kwa hivyo katika hicho kiwango cha vyuo vikuu lazima sasa tuzame kwenye masuala ya Kiswahili. Tunaweza kufanya utafiti katika isimu ama fasihi, andishi ama hata simulizi. Kwa hivyo masuala ya utafiti katika Kiswahili yapo, na vile tunavyojua kwamba utafiti ni taaluma ya kisayansi. Kwa hivyo hatuwezi kwa mfano kwenda nyanjani tukafanya utafiti kuhusu jamii fulani ya humu nchini kiholela tu. Lazima tuzingatie zile hatua za kisayansi za kufanya utafiti ndio tujue zaidi kuhusu ile jamii. Kwa hivyo kila taaluma huwa lazima ihusike katika utafiti ndio tupate mambo ambayo ni ya kuaminiwa.
Na Daktari Nandama, sijui kama siku hizi, manake awali wanafunzi wengi walikuwa wanaegemea sana katika masuala ya sayansi na masomo mengine tofauti. Idadi imeongezeka kwa sasa, na unahisi kipi ambacho kimechangia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi ambao wanaangazia Kiswahili kwa sasa?
Kwa kweli idadi ya wanafunzi wanaoangazia Kiswahili kwa sasa ni ya hali ya juu ukilinganisha na zamani. Kuna wakati ambapo Kiswahili kilionekana ni cha mtu ambaye hajasoma. Kwa mfano, ukiwa na gazeti la Taifa Leo ulionekana ni kama mtu ambaye amefika tu shule za msingi. Lakini kwa sasa watu wamegundua kuwa Kiswahili si lugha ya kitaifa tu nchini Kenya, bali ni lugha rasmi, pia ni lugha ya kimataifa. Ukienda Marekani kuna Kiswahili, ukienda Japan kuna Kiswahili. Kwa hivyo mtazamo wa watu umebadilika, si kama zamani. Na pia watu wamegundua kuna watu milioni 200 wanazungumza Kiswahili duniani, na hiyo ni idadi kubwa. Kwa hivyo watu wanaona kweli sasa hii ni lugha ambayo inabobea na inaendelea kupaa, na kile ambacho tumepatia Kiswahili sifa hii ni kuwa Kiswahili kimeweza kuwapatia wengi kazi, watu wameweza kupata pato lao la kila siku kupitia Kiswahili. Kwa hiyo mtazamo umebadilika ukilinganisha na pale zamani.
Naam, asante sana mtazamaji. Kiufupi tu ameangazia, pengine wewe ni mwanafunzi vile vile ambao unajitayarisha kujiunga na chuo kikuu, umekuwa na wasiwasi kwamba Kiswahili ni lugha tu ya mazungumzo na pengine ni watu wa chini wenyewe wanavyosema hapo mwanzoni mwanzoni kwamba ikiwa wewe ulitaka kubainika kwamba una ukwasi na ugwiji ama hadhi fulani, lazima ungezungumza Kiingereza, lakini magwiji hapo wamezungumzia kitu kimoja. Sasa atakaye kuwa gwiji na bora zaidi wa matumizi ya Kiswahili ndio bora zaidi. Naambiwa kwa sasa hata katika chuo kikuu unaambiwa Kiingereza ama Kiswahili. Sijui kama ni sawa kitambo ilikuwa ni Kiingereza kivyake, Kiswahili kivyake, lakini sasa hivi mwanafunzi akiangazia zile kozi basi ni Kiingereza ama Kiswahili. Tuweke sawa pale Bi Lina.
Katika vyuo vikuu kwa mfano, wakitoka katika shule za sekondari, huwa kozi nyingi wanasema kwamba wao wamefanya vizuri katika Kiingereza au Kiswahili. Lakini zamani ilikuwa ni Kiingereza.
Kiingereza,
Ndio, kwa sababu Kiswahili kilikuwa na hadhi ya chini sana. Lakini kwa sasa vile alivyosema Daktari Suzy, Kiswahili kimewekwa kwenye hadhi moja na Kiingereza. Hivi kwamba utapata kwamba hizi kozi au wanafunzi wanapopatiwa zile kozi wazichague zile ambazo wangependa kufanya, wanaweka Kiingereza sambamba na Kiswahili. Kwa hivyo mwanafunzi atahitajika kuwa amefanya vizuri katika Kiswahili na pia katika Kiingereza, ndipo labda achukuliwe kwenye taaluma fulani. Kwa hivyo tunaona kwamba Kiswahili kusema ukweli kimepiga hatua nchini, kimepewa hadhi inayostahiki kwa sababu kwanza ni lugha yetu ya Kiafrika. Kama alivyosema Daktari Suzy ni kwamba zaidi ya watu milioni 200 wanakizungumza, na si tu Kenya ama Afrika Mashariki ama hata Afrika peke yake, ni kote. Yaani Kiswahili kimekuwa lugha ya kimataifa.
Naam.
Ndio.
Kiswahili lugha ya kimataifa. Lakini leo katika kongamano la Kiswahili kule Kibabii, mengi tutayaangazia na tunataka kuangazia mada moja kuu na ambayo tutakuwa tukiangazia pale, fasihi kwa ustawi wa vijana. Na Bi Nandama, tuanzie pale tukizungumza kuhusu fasihi, kuna mtazamaji anayeuliza fasihi kwani ni nini haswa? Naam.
Asante sana. Fasihi ni sanaa, na labda mwingine atakuuliza sanaa ni nini? Sanaa ni ufundi wa kueleza mawazo yako, na unaweza ukayaeleza mawazo yako kwa njia mbalimbali. Waweza kutumia labda uchongaji, waweza labda kutumia picha, lakini katika fasihi tunatumia lugha. Kwa hivyo tunatumia lugha kueleza mawazo ya mwandishi, anaeleza mawazo yake kupitia lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kiingereza. Lakini kwa sasa tunalenga lugha ya Kiswahili, na kuna fasihi simulizi na kuna fasihi andishi. Fasihi simulizi unaisema kwa kutumia njia ya mdomo, lakini fasihi andishi hiyo unaiandika. Kwa mfano, unaweza kuandika kitabu na mtu akakisoma. Kuna Siku Njema ambayo wanafunzi wamesoma, kuna riwaya mbalimbali, kuna tamthilia na pia kuna ushairi, lakini imeandikwa. Lakini kama haijaandikwa, basi inakuwa ni fasihi simulizi, na fasihi simulizi ilitangulia fasihi andishi kwa sababu zamani mambo yalinenwa tu bila kuandikwa. Asante.
Bi Lina amezungumzia kiundani kwamba kuna tofauti iliyopo kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi, na pengine kuna vipera kadhaa ambavyo unaweza kuviongeza pale ili kumtofautishia mtazamaji wetu ajue kwamba hapa tukizungumza, hapa tukiona ni fasihi simulizi. Kabla basi tuangazie ustawi na vijana pale. Naam.
Asante. Fasihi simulizi ina tanzu tano. Kuna utanzu wa riwaya, kuna utanzu wa tamthilia, na utanzu mkongwe kabisa ni wa ushairi, ukafuatiwa na tamthilia, kisha utanzu wa riwaya, tuna utanzu wa hadithi fupi, na mwisho tuna utanzu wa novela.
Naam.
Na huu wa novela ndio mchanga kabisa katika fasihi andishi. Kisha tuna katika fasihi simulizi pia tuna tanzu tano. Kuna utanzu wa ngano, kuna utanzu wa semi, Kuna utanzu wa maigizo, kuna utanzu wa mazungumzo na pia kuna utanzu wa ushairi simulizi.
Mhm.
Lakini utapata kwamba fasihi andishi ndio fasihi simulizi ndio msingi haswa wa fasihi andishi, kwa sababu zile tanzu tano za fasihi andishi zimetokana na zile tano za fasihi simulizi.
Fasihi simulizi. Mhm.
Ndio ni kwa sababu baada ya maandishi kuvumbuliwa ndio haya yote yalibadilishwa akaanza kurekodiwa, kuandikwa. Lakini hivi hatusemi kwamba fasihi simulizi imeisha, ingalipo.
Mhm. Mhm.
Ingalipo, lakini imechukua mkondo mpya, hususan ukizingatia kwamba kuna mambo ya teknolojia. Kwa hivyo tuna fasihi simulizi ambayo huwa inahifadhiwa katika vifaa vya kiteknolojia. Kwa hivyo ingalipo, lakini katika umbo jipya.
Mhm.
Ndio.
Amezungumza kuhusu vitengo vitano vikuu, Bi Lina, na tukizungumza kuhusu ustawi wa vijana na fasihi, tuanzie pale kwenye fasihi simulizi na ustawi wa vijana. Hapa tunaangazia nini? Fasihi simulizi na vijana wanakutania wapi haswa? Naam.
Kwa kweli tunapozungumzia fasihi simulizi kwa ustawi wa vijana ni jambo muhimu sana, kwa sababu vijana ndio viongozi wa kesho, na tunatarajia wawe sisi ambao tunazeeka, wao ndio watachukua nafasi yetu na kuendeleza. Sasa mara nyingi katika fasihi simulizi, kama alivyosema Daktari Lina, utapata kuwa tunajaribu kuchukua mkondo mpya. Kwa mfano, zamani pale nyumbani ama pale kwenye kijiji palikuwa na nyanya na babu, na mara nyingi wakati wa jioni watoto waliketi na nyanya akipika chakula anawasimulia hadithi. Kwa hivyo utapata katika wakati wa sasa mambo yamebadilika kidogo. Nyanya pale mjini, kwa mfano kama hapa mjini Bungoma, utapata nyanya na wale wajukuu wake. Kwa hivyo fasihi simulizi inaendelezwaje? Kwa mfano kwa sasa utapata kuna watambaji ambao wanakuja kwa kipindi kama hiki cha West TV cha Dawati la Lugha, akaja mtambaji ambaye amebobea akawasimulia wanafunzi ama hadhira fulani hadithi ile.
Mhm.
Kwa hivyo kwa njia ya teknolojia wakapata ile ile hadithi, lakini kwa njia ya teknolojia. Kwa hivyo unaona mambo yamebadilika sasa.
Mhm.
Kwa hivyo huenda nyanya hayupo, lakini kuna mtambaji.
Mtambaji pale. Naam.
Na huyu mtambaji hayuko pale kwenye jikoni sasa, yuko pale kwenye runinga na watoto wanamsikiza.
Mm. Naam.
Kwa hivyo unaona mambo yamebadilika kabisa.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo kando na hilo pengine vijana vile vile na ustawi wa vijana bado pale pale katika fasihi simulizi. Mhm.
Sasa pale vijana wanaingilia wapi? Kwa mfano huyu mtambaji utapata ni kijana ambaye amebobea, ndio anatambia wale wadogo hadithi, na wakati mwingine hata ile hadhira inayosikiza ile hadithi bado ni vijana, lakini kile wanachopitisha cha muhimu zaidi ni maadili, kwa sababu kulingana na Aristotle na Plato ambao unajua walizungumzia mengi katika fasihi, lakini jambo la muhimu ambalo walizungumzia ni kuwa kila kazi ya fasihi iwe ni ya uadilifu.
Mhm. Mhm. Bado ni vijana. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo kama ni hadithi, utapata inazungumzia kwa mfano, ikiwa ni mtoto awe mtoto mtiifu, hayo ndio maadili pale.
Naam.
Au ikiwa ni mtoto au kijana, awe kijana ambaye anaweza kufanya kazi nyumbani, asiwe mzembe. Hayo ndio maadili pale. Kwa hivyo maadili haya yanakuwa kwa yule kijana ambaye kwa mfano anatamba ile hadithi, na pia kwa ile hadhira ambayo inamsikiza, na pia huwa ni vijana kama yeye. Kwa hivyo unapata kuwa katika aina hiyo ya fasihi ya uadilifu, basi jamii yetu itakuwa nzuri.
Mhm.
Hatutakuwa na wezi, hatutakuwa na vijana ambao labda ni wanatumia mihadarati, kwa sababu tutakuwa tunasikiza hadithi ambazo zinajaribu kukanya mambo kama yale, sababu fasihi kazi yake unajua ni kuelimisha, kuburudisha, kujaribu kukuza lugha ya vijana na mambo mengine mengi.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mengi ambayo vijana wanapata kupitia fasihi.
Ehe.
Ndiyo.
Tumeangazia fasihi simulizi. Kwa hivyo tukizungumza kuhusu vijana na fasihi simulizi, umezungumza kuhusu vijana wanaofika pale, watambaji wale. Kwa hivyo kuna wale waimbaji vile vile, sijui kama bado ni fasihi simulizi, wanafika pale wanaimba na kadhalika.
Ndiyo.
Sijui kama bado wanajikuta katika fasihi simulizi na wanasaidia katika ama uimbaji wao unastawisha vijana kivyovyote.
Ndiyo, unastawisha. Kwa mfano, tuna vijana hapa Kibabii, tusiende mbali.
Naam.
Sasa hivi ukienda pale kwenye ukumbi unapata kuwa wanaimba, na katika kule kuimba wengi wanapata pato, kwa sababu wanakariri mashairi, wanaimba mashairi, na kupitia kule kuimba kuna pato wanapata, kwa sababu dawati la lugha watawaita katika kipindi kama hiki, Bahari ya Elimu ya Radio 47, utapata pia Radio Maisha inawaita, na katika hali hiyo wanalipwa kitu kidogo cha kuweza kuenda pale chuoni kutumia, kwa mfano wakati wa kula. Kwa hivyo hiyo ndio tunazungumzia tunaposema kustawisha. Kustawisha ni mambo mengi, yaweza kuwa kustawisha kupitia maadili, kustawisha kupitia labda pato, kustawisha kupitia labda kujenga jamii. Kwa mfano pia katika nyimbo ambazo wanaimba wale watambaji ama wale wanaoimba wanaweza pia kukuza lugha ya wanafunzi, sababu hapa tunazungumzia lugha, wanapata misamiati, wanapata pia kujua kuhusu lugha ya Kiswahili imetokea wapi, inaelekea wapi. Mambo mengi yanaweza kujadiliwa pale. Ndiyo.
Amezungumzia kiundani Daktari Suzy Nandama kuhusiana na fasihi simulizi na jinsi ambavyo fasihi simulizi inavyotumika kwa ustawi wa vijana. Tuangazie fasihi andishi hapo, vipi vijana ama fasihi andishi inatumikaje kwa ustawi wa vijana? Naam.
Asante kaka. Fasihi andishi vile ambavyo nilikuwa nimetaja kwamba ina matawi matano, na hii ni fasihi ambayo inaandikwa. Kwa hivyo tukizungumza kuhusu ustawi wa vijana, fasihi kustawisha vijana, nitazungumza kuhusu ajira ama pato, mapato. Wanaweza kuitumia hiyo fasihi andishi kama kitega uchumi. Kwa hivyo kuna vijana wanaweza kuandika vitabu kama vile riwaya, tamthilia, hadithi fupi ama hata mashairi yakatiwa kwenye diwani, kisha wakafanya nini? Kupitia kwa hiyo fasihi andishi wakapata mapato yao. Fasihi andishi hususan ushairi umewastawisha sana vijana. Wakati huu utapata kwamba vijana wengi wamejitosa kwenye utunzi wa mashairi. Kwa hivyo wanayatunga yale mashairi, wanayaandika, kisha wanayauza. Kuna yale ambao wengine wanauza tu kwa sababu wanataka kupata mapato.
Naam.
Kwa hivyo watauza tu yale mashairi. Wengine labda watahitajiwa na shirika la uchapishaji kwamba watunge mashairi kisha watie kwenye diwani moja, na zile zote zikipokelewa kwenye hayo mashirika wanayachapisha kisha wanauza na wale vijana wanafaidi. Vile vile hadithi fupi.
Naam.
Kuna vijana wengi wakati huo ambao wanaandika pia hadithi fupi, zinatiwa kwenye diwani moja, alafu zinachapishwa, zikiuzwa pia wale vijana wanafaidi. Na isitoshe tu pia riwaya, tamthilia. Kwa hivyo fasihi inasaidia sana kustawisha vijana kwa upande wa ajira, ama inakuwa kama kitega uchumi chao. Na kwa upande wa maadili, utapata kwamba hizi riwaya, tamthilia, hadithi fupi, novela hazitungwi kwenye ombwe tupu. Huwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa mle ndani. Na fasihi vile tujuavyo ni kioo cha jamii. Ni mambo ambayo mwandishi ameyaona katika jamii yakifanyika, kisha akaandika. Ile kazi ikawa ni ya kihalisia, inaakisi mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Na mara nyingi wajua sahii kuna uozo wa kimaadili katika jamii zetu. Kwa hivyo utamwona mwandishi amemjenga mhusika ambaye anaonyesha kwamba labda maadili si mazuri, lakini mwisho wa yote utaona yule mtu amebadilika katika ile riwaya, ama kama ni tamthilia ama katika hadithi fupi. Manake huo ndio msingi kwamba fasihi yoyote ambayo inatungwa lazima iwe ni ya kuadilisha watu.
Kweli.
Kwa hivyo huwa hawatungi fasihi, mtunzi wa fasihi huwa hatungi fasihi ambayo anaonyesha tu mtu akiwa mbaya mpaka mwisho, yani aonyeshe kama hali ya kutamauka. Hawafanyi hivyo. Manake daima lazima tutiane mioyo, sio?
Kweli.
Manake mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo fasihi utaona yani wahusika ambao wanazungumziwa mle ndani wanaonyesha kwamba wametamauka, unaona, wamevunjika moyo kabisa, lakini mwisho wa yote mwandishi anakuja kuonyesha matumaini. Kwa hivyo hiyo ni kama nasaha pia kwa nasihi wale wasomaji kwamba hali zinaweza kuwa hivi, lakini pia mambo yanaweza kubadilika.
Mhm.
Kwa hivyo katika maisha kuna panda shuka nyingi, changamoto ni nyingi, lakini hawa vijana wanaposoma zile kazi wanajua ala, kumbe kuna watu wanapitia mambo kama haya, basi pia mimi siku moja tu acha nijitie moyo, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo utapata kwamba fasihi andishi inaadilisha, na fasihi andishi pia inaweza kumpa mtu nini? Kumpa mtu pato.
Mhm.
Ndio.
Naam, Bi Suzy, najua kila kizuri lazima kina changamoto zake, na najua hapa fasihi kwa ustawi wa vijana vilevile ina changamoto zake.
Ndiyo.
Sijui kama ni changamoto zipi hizi ambazo zinajitokeza wakati ambapo vijana wanatumia fasihi kujistawisha, tukiangazia haswa fasihi simulizi. Naam.
Asante sana kaka. Kweli kila kitu huwa na changamoto zake, na fasihi simulizi imekuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu wakati ambapo kazi hizi kama kwa mfano hadithi zilipoanza kuandikwa, wengi walianza kusoma zile hadithi, kununua vitabu na wakaanza kusahau kwa mfano mambo yetu ya kiasili.
Mhm.
Na unajua kama Kiswahili kinavyo, kuna methali inasema kuwa, ama msemo samahani, mwacha mila ni mtumwa.
Ni mtumwa.
Kule kuketi pale na nyanya kulikuwa na sababu. Kwa mfano, kuna mengi licha na mbali na hadithi ambayo watoto waliweza kupata. Kwa mfano, wasichana waliweza kufunzwa na nyanya jinsi ya kuishi maisha ya kisichana, maisha ya ndoa. Wakafunzwa pale na nyanya wakati wa jioni, wakaambiwa kuwa wakati unapobalehe jua kuwa kuna mambo ya hedhi na hivi ndio ambavyo mambo haya unafaa kuyazingatia. Kuna mambo pia ambayo yanahusu ndoa, hivi ndio unafaa kuishi na mume wako. Kwa hiyo hayo mambo ukiangalia kwa sasa, licha ya kuwa mtambaji atakuja atambe pale hadithi yake. Je, mtambaji anaweza kwa mfano ni wa kiume, ataweza kuambia wasichana mambo kama haya?
Mhm.
Hataweza. Yeye atajikita tu katika utambaji. Akishamaliza kutamba, basi wengi hata wanalipwa, wanangoja hela zao. Lakini zamani haya mambo hayakuhusu kulipwa, ilikuwa tu ni kazi ambayo jamii inatarajia nyanya afanye bila kulipwa, kwa sababu kwanza hawa ni watoto ni wajukuu wake, ni watoto katika jamii yake, na hamkuwa na mambo ya kulipwa.
Mhm.
Kwa hivyo hapa unaona kuna changamoto mbili, kuwa baadhi ya mambo ambayo wasichana walifunzwa hayapo. Ndio maana unaona katika jamii ndoa nyingi zinavunjika, kwa sababu watu hawajui ndoa ni nini.
Kweli.
Wengi wanafikiria ni kama hizi soap opera ambazo tunaona, ati maisha ni mazuri, ni kubusiana tu na kila kitu ni kizuri. Lakini pale nyanya angekwambia ukweli, mimi nimeishi katika ndoa, lakini kuna panda shuka. Kwa hiyo ukiingia pale unajua kuna mambo ambayo anatarajia. Kwa hivyo fasihi simulizi ya pale zamani ilikuwa pana, ilienda zaidi katika tamaduni zetu na hawa vijana hasa wakafunzwa mambo mengi zaidi kuliko fasihi simulizi ambayo tunayo.
Mhm.
Na pia haikulenga tu mtu mmoja apate pato, la, ilikuwa ni kueleza hadithi, na hii hadithi ukiieleza si eti lazima ulipwe.
Mhm.
Na kuna jambo lingine ambalo lina changamoto kubwa sana. Je, wakati ambapo huyu nyanya sasa kwa mfano ameaga, ikiwa hajapata nafasi ya kuendeleza yale mambo, yanapotea.
Mhm.
Na hiyo ndio changamoto kubwa sana kwa fasihi simulizi ya sasa.
Unaambiwa nani angekuwepo angetueleza, na unaona sasa hayupo.
Angetueleza. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri vijana waweze kupata fasihi simulizi na iendelezwe, ndio hata yule ambaye aliwafunza akiaga, kuna mwingine ambaye anaendeleza, na hasa mambo ya kitamaduni, kwa sababu bila utamaduni pia hasa mambo ya utamaduni ambayo ni mazuri, jamii haitakuwa nzuri.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Ameeleza kinagaubaga changamoto kwenye fasihi simulizi. Fasihi andishi vilevile sijui kama ina changamoto zake wakati ambapo tunaitumia kustawisha vijana.
Naam.
Mhm.
Fasihi andishi pia ina changamoto zake, manake wajua hii ni fasihi ya kuandikwa na ungependa labda vitabu vyako visomwe kote kote. Sasa hawa ni vijana, labda hawana pato, unaona, na wana kazi nzuri sana. Kwa hivyo changamoto hapa inakuwa nani atawachapishia hii kazi? Hiyo ndio changamoto kubwa kabisa, manake kuna miswada mingi ya hadithi fupi, ya riwaya, tamthilia, novela ambao vijana wanaandika tu na wanaketi nazo, manake hawana mchapishaji ama hawana hela za kuchapisha. Jambo lingine ni kwamba katika fasihi andishi mara nyingi lazima waandishi waangalie mambo ambayo wanaandika, manake anaweza kubomoa ama kujenga jamii. Kwa hivyo wakati mwingi vijana wanaposoma haya mambo huwa yanawaathiri, yani wanafanya mambo ambayo kama kitabu si kizuri.
Mhm.
Manake nakumbuka katika miaka ambayo nilisoma kulikuwa na migomo mingi sana katika vyuo vikuu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mambo ambayo tulikuwa tunasoma. Kwa hivyo wakati mwingine hivi vitabu huwa vinaathiri vijana tu. Unaona kama Kifo Kisimani. Unakumbuka wakati wa mgomo wa Gen Z walikuwa wanasema Kifo Kisimani, wakataja mstahiki meya.
Naam. Meya
Sasa unaona haya ni mambo ambayo yanawachochea mawazo eh?
wakamtaja Mtemi Bokoni. Mhm.
Kwa hivyo changamoto nyingine ni kweli waandishi wanataka kuakisi mambo ambayo yanafanyika katika jamii, lakini pia kuna hatari upande ule mwingine, maanake wanachochea hisia za vijana wakiona kuna matatizo mengi, vile vitabu vinasema nini, unaona wanaanza kuleta vurugu. Kwa hivyo hiyo ni changamoto nyingine. Yaani ni kweli ni mambo mazuri, lakini inaweza kuwa pia changamoto ya kuchochea kiasi.
Mhm. Naam.
Jambo lingine ni kwamba fasihi andishi inaweza pia kuwa changamoto kwa sababu labda kuna wale vijana ambao labda hawajajua vizuri kuandika kazi ambazo zinafikia kiwango fulani. Kwa hivyo watatunga kazi, lakini ukilinganisha na kazi ambazo waandishi wamezama kwenye ule muundo wa riwaya ama wa tamthilia, unaona kidogo kuna upungufu. Kwa hivyo labda tukapata watu ambao wanaweza kuwaelekeza ili watunge kazi ambazo zimepevuka kidogo.
Mhm.
Ndio.
Ndivyo hivyo mtazamaji, muda wetu vile unatamatika tamatika. Najua mabingwa wetu hapa wana nafasi nyingine ya kwenda pale Kibabii kutoa mawasilisho kuhusiana bado na fasihi kwa ustawi wa vijana. Bi Lina, pengine tuanzie kwako kumalizia malizia tu wito wako kwa vijana na vile vile matumizi ya fasihi kwa vijana tunapotamatisha tamatisha upande wako mwalimu.
Asante. Wakati huu nchini kuna matatizo ya ajira. Kwa hivyo vijana wawe watu wa kujituma. Kama wana hizo talanta za kuandika, waandike tu, wawe tu na miswada. Siku moja majaliwa wanaweza kupata wachapishaji.
Mhm.
Kwa hivyo wasife moyo, wasife moyo kabisa, waendeleze tu vipaji vyao. Siku moja wanaweza kupata mchapishaji.
Mhm.
Wasiketi tu pale wakisema hakuna kazi, wanalewa wanatazama ati serikali wape kazi. Wasiangalie mambo kama hayo. Kile kipawa chao ndio ajira yao.
Mhm.
Kwa hivyo waiendeleze tu.
Naam. Kipawa chako mtazamaji ndio ajira kwako. Bi Suzy, kumalizia upande wako kwa vijana wasia.
Asante sana. Vijana kwa sababu wanajua teknolojia na wanaitumia sana kuliko umri mwingine katika jamii, hasa hawa Gen Z na Alpha wanajua mambo ya teknolojia sana. Ningependa kuwashauri mnapoingia kwenye TikTok, Facebook na mitandao yote ya kijamii, tumieni nafasi hiyo kuendeleza fasihi simulizi, kwa sababu ni nafasi kubwa ambayo Tunayo hasa tukiendeleza kupitia labda vibonzo, kwa sababu kwa mfano wale watoto wadogo wanahitaji hadithi. Tumieni vibonzo kutengeneza hadithi ambazo mtatumia darasani. Kwa hiyo tumieni teknolojia sana kuhakikisha kuwa fasihi simulizi inaendelezwa. Nimezungumzia sana kuhusu hadithi, lakini kumbuka kuna hadithi, kuna nyimbo, kuna miviga, sherehe hizi zetu za Kiafrika. Kwa mfano jana tulipokuwa tukiingia hapa Bungoma, kulikuwa na sherehe ya vijana ambao wametahiriwa, wale wa jando, wanapelekwa jandoni. Kwa hivyo sherehe kama hizi, kwa mfano mkihifadhi kwenye teknolojia, kuna mtu ambaye hazijui na yuko pale, yupenda mambo ya Kiswahili, anapenda mambo ya Afrika, anaweza kupata fasihi simulizi kupitia njia ya teknolojia popote pale alipo. Kwa hivyo ningewahimiza katika njia hiyo. Unajua pia mitandao ya kijamii inalipa sana, kwa hivyo mtakuwa mmejiajiri na mtapata pato la kuwastawisha. Asanteni.
Mengi yatafanyika kule Kibabii, pengine kimukhtasari tu Bi Lina, watakaokwenda pale watarajie nini kule Kibabii?
Kibabii kuna mambo mengi, kuna mawasilisho ya vyuo vingi humu nchini, kauli mbiu ikiwa Kiswahili kwa ustawi wa vijana. Kisha kila chuo kina mada yake ambayo inaingia mle kwenye kauli mbiu, na kuna mambo mengi tu, kuna wanahabari, kuna muziki, kuna mambo mengi ambayo vijana hufurahia. Kwa hivyo hawawezi kutoka pale bure. Waje, kila mtu karibuni Kibabii.
Naambiwa hata vyakula vipo.
Hata vyakula vipo.
Hata vyakula vya kitamaduni tena.
Najua hapa nyumbani ukitaja unaweza taja kila kitu malize na na kuuliza na chakula kipo ama kipo.
Kipo.
Asante mtazamaji, asante sana Bi Lina Kaka, daktari huyu kutoka chuo kikuu cha Daystar. Asante sana Daktari Suzy Nandama kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Awamu ya pili tunatamatishia pale kipindi chako cha Dawati la Lugha, lakini tukitoka hapa mie pamoja na Daktari Lina, Daktari Suzy, mwelekezi wangu hapa Hiran Mugaisi pamoja na mwalimu Kaka Fred, tutaelekea moja kwa moja hadi kule Kibabii tuyajifunze mengi na tukufai vile vile mtazamaji utakayepata nafasi ya kufika pale. Kumbuka weekend kesho vile vile tutakuwa papa hapa kwenye kipindi chako cha Dawati la Lugha. Hiki ni kipindi ambacho kinakufikia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili. Kwa hivyo tupatane weekend kesho. Naitwa Billy Gabriel Palinyang, kwako mwelekezo wangu Hiran Mugaisi.